Ama jadili ili mtazamaji, na ni swala ambalo liko moto kila mahali kwa sasa. Kila mmoja anazungumzia swala la elimu. Siku haiishi bila serikali, wazazi, washikadau wa elimu kuweza kulizungumzia swala hili. Kumbuka unasikiliza kipindi kupitia Radio Taifa Sauti ya Mkenya, ambapo mwenzangu Dora Manya yuko kule na vile vile pia KBC Channel 1 ndani ya Good Morning Kenya. Labda nikirudi kwenu wageni wangu, nikirudi kwako Bwana David Alulu, mfumo mpya wa elimu wa CBC ambao umekuwa na changamoto zake haswa kwenye ufadhili wa elimu. Kwa mfano, kuna swala la vifaa na madarasa ambao umekuwa ukilizungumzia sana ya junior secondary. Je, Kenya itamudu gharama hii ya masomo ya CBC? Nasemekana kwamba tuliharakisha sana, huno mfumo ni ghali na hatuna pesa, sisi wenyewe tunakopa, tuna madeni.
Ni kweli mfumo wa CBC ni ghali mno na pia ni ukweli kwamba tuliharakisha, lakini wajua sasa kuna msemo nasikia, sijui kama ni msemo wa kweli wa Kiswahili kwamba maji ukishayavulia nguo hauna budi bali
Unabudi kuyaoga. Ni msemo wa ukweli kabisa.
Sasa tulishayavulia nguo na hatuna otherwise, hatuna reverse gear.
Ndio.
Tumesha engage, tuko ndani na ni sharti tutafute mbinu ya kuweza kufix haya maneno ili hii elimu, mfumo wa CBC uweze kufanikiwa.
Ndio. Naam.
Alivyosema mheshimiwa, uta realize kwamba licha ya kuwa inasemekana kwamba sekta ya elimu hapa nchini ndio inapewa ufadhili mwingi, lakini utaona kwamba huo ufadhili ni kama haujaweza kutumika vizuri. Haujaweza kutumika vizuri kwa sababu moja, wakati ambapo tuko na wanafunzi wengi wanaohitaji kwenda shuleni, lakini serikali ni kana kwamba ufadhili wake uko chini. Ndiposa ukasikia pale mwanzo nikasema ni vizuri sasa tuwe na mjadala mpya, na nashukuru mjumbe amenipatia responsibility, nitamuona nyuma ya hema ni tuweze kujaribu kudraft private bill, tuone kwamba hii sheria ya elimu inaweza kuzingatiwa kwa misingi ipi, sababu tunataka kwamba kuwe na pesa ambazo zinaenda kwa infrastructure, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wa CBC especially junior secondary wana shida sana, kwa sababu number one, infrastructure, hawana madarasa ya kutosha. Namba mbili, hawana walimu wa kutosha. Tumesikia kuna shule ambazo darasa la CBC, la junior liko tuna mwalimu mmoja, na juzi walikuwa wanaandamana wala wengine ambao walisema hawajapewa contract, wako tu pale kama vibarua, yani hawako sure kesho itakuwaje. Kwa hivyo kuna need ya serikali na stakeholders wote kuketi chini na kuweza kutazama jambo la CBC especially junior secondary na jicho la kiundani sana, ili tuweze kuwa nusuru wanafunzi ambao kwa junior secondary, ambapo kwa njia moja au nyingine tuna risk future yao, manake tumeweka pale darasani lakini hawasomi. Tumeweka pale wanaenda shuleni kila siku, lakini ile services ambazo wanapata, government versus private institutions, unakuta wale shule za private wana uwezo mkubwa wa kuweza kuwahudumia wanafunzi wao, lakini upande huu mwingine wa serikali ni kama sasa tuko kwa uwanja tunacheza. Nilikuwa naangalia mechi ya usiku kati ya Cape Verde na Egypt.
Misri.
Unaona ile msukumo, pressure ilikuwa kila upande, kila mtu ako busy kupata mabao, lakini sasa upande wetu sasa imekuwa ni kama tuko kwa kiwanja mchezo wa Arsenal na Crystal Palace. Arsenal wanalima mabao tu, Crystal Palace wanapokea. So upande huu wetu private institutions wako na resources za kutosha, government institutions zero, hakuna chochote ambayo kiko pale. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na conversation ya kutusaidia kuweka resources za kutosha into CBC. Tuko ndani tayari, tuko ndani, kama ni kuzama, tuko katikati ya bahari, lazima tutafute jinsi ya kuweza kutoka kwenye ile bahari, na jinsi ni sisi kukuwa na conversation na ufadhili uwekwe mahali pale wa kutosha, ili kuwe na equal access to education. Isikuwe kwamba wale wako private wako na favor sana kuliko wale ambao wako government institutions. Kwa hivyo more funding, more resources, more capitation kwa junior secondary.
Alright, labda tukirudi mbele, Mheshimiwa Mogaka, kumekuwa na swala la